Jamaa wangu alinipigia simu ambaye anaitwa Alfani, akasema na mafuta yanaisha ndugu yangu, wai uende ukaweke mpaka kesho yatakuwa hamna. Na kweli kuja kuweka kama siku mbili tatu, jana nasikia mafuta hamna. Biashara ni ngumu. Kwa sababu unapotaka kwenda bicha, watu walishazoea 2000, kumwambia 3000, mtu anakataa, anasema bana nipunguzie, lakini na sisi inatukosti. Lakini wengine waelewa, unampeleka hivyo hivyo shilingi 3000 anatoa, mwingine anashindwa, na huwezi kwenda kwa sababu mafuta yamepanda. Mtaani ni shilingi 5000 lita moja sasa hivi. Maneno langu ni kwa hao waagizaji tu wa mafuta, wajitahidi kutuletea huko walipo, wanapokuwa wanaenda basi wanatuletea mapema. Sisi tutanunua kwa bei yoyote, lakini kama yanakuwepo sheri angalau, lakini kuliko mtaani sheri akiwepo wala hamna shida.
Ni changamoto kubwa, maana tokee juzi, leo ni siku ya nne hapo watu, yani ulikuwa ni msongamano wa maana. Yani hapa waliobahatisha ile ya jana na juzi ndo wanafanya kazi. Kwa hiyo vitu vingine hivyo ni changamoto sana. Sheli ni 3219, mtaani 6,000 mpaka 7,000. Kwa biashara haifanyiki kama huna uwezo, unafanyaje kazi?
Vyombo vya sheria hasa ulinzi na usalama ingechukua majukumu kucheki mavisima haya katika sehemu zote za masheli, kwa sababu watu wanahangaika, wenye watoto waliofiwa, wana usafiri, tunakosa shida kubwa sana. Hata kama ingekuwa mkuu wa wilaya naye achukua majukumu haya kuangalia wananchi wake wanafanya nini, tabu gani, wengine wamefiwa mahala wanashindwa kwenda. Kwa mimi nipo hapa Kondoa mjini na hangaika na usafiri. Nilikuwa nataka kusafiri kwenda Arusha lakini nimeshindwa. Nauli nikigusa 40,000, Dar es Salaam 40,000. Kama mzee kama mimi nitapata wapi hizo 40,000? Kwa kweli tunapata shida, na mkiangalia magari yaliyorundikana, shida iko wapi? Bandari haina mafuta au nchi za nje ni sawa na nchi za nje? Kama nchi za nje sawa na sisi, basi wangetufikiria jamani, hasa hasa katika Tanzania. Je, wilaya kama hii ya Kondoa watu wanahangaika, na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa waangalie matatizo ya wananchi jamani, zilikuwa zinatusaidia. Sasa hivi pikipiki zimegoma, tutasafiri na nini?
Ati hao viongozi kwa mfano mawaziri wanamwangusha rais na washauri wake sio watu wazuri, ni wababaishaji.
Changamoto, bora hata changamoto ingekuwa ndogo, changamoto kwa sababu ukiniambia hata nije mpaka huku, nikikwambia hata 15,000 utakuja kusema
Mama anajituma vizuri. Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mwenye diplomasia ya ukweli na ana uchungu na wananchi wake, lakini walio chini yake hawamtendei haki, wanamwangusha.
inawezekana hata nakwambia 15,000 alafu nisikusaidie. Watu sasa hivi wameshafikia pikipiki ndani.
Inatokea kama ule wakati wa baba wa taifa, vitu vilikuwa vinafichwa, mafuta yanakosekana,
Wewe njoo uone mji ulivyokuwa mweupe, yaani mji umeshakuwa mweupe, yaani hakuna kero kero sijui nini.
nguo zinakosekana, sabuni zinakosekana.